Bwana, karibu sana wasaa mzuri huu hapa wa kupata zile info ambazo zimeweza kutrend, zile taarifa mbalimbali ambazo zinafanya vyema katika maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ambayo tunayo kwa siku hii hapa ya leo Ayan TV tunataka tukupatie ni kwamba kijana anayefahamika kwa jina la Twaibu Omari ambaye umri wake ni miaka 22, mkazi wa mtaa wa Nsemulwa, kata ya Nsemulwa, halmashauri ya manispaa ya Mpanda kule mkoani Katavi, amekutwa bafuni akiwa amejinyonga hadi kufa kwa kutumia waya mweusi, huku chanzo kikidaiwa ni baada ya mama yake kukataa kuwa mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Katavi, Abdi Isango, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema siku moja kabla ya kifo cha kijana huyo kulitokea tofauti ya majibizano ya kisiasa, ambapo marehemu alikuwa ni mfuasi wa Chadema na alikuwa akimshawishi mama yake mzazi kuhamia chama hicho. Ndipo mama yake ambaye ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi yani CCM akakasirika na kumpiga kofi mwanaye. Akizungumzia mtoto wake huyo aliyejiua, mama mzazi wa marehemu Mariam Shamsha amesema mtoto wake alikuwa anapenda kusoma, lakini alishindwa kumtimizia ndoto zake kutokana na kipato chake kuwa kidogo. Amesimulia mama marehemu.
Nasema hiyo ndio sababu ya kifo cha mwanangu. Kwa sababu gani? Siku amenieleza hayo niliyowaambia, ndio kesho yake akaja nani akajinyonga. Mwanangu alikuwa bado ana ndoto ya kusoma na aliniambia hivi, mama, mimi sitaki kuendelea kuona mama unateseka. Mama ni kama vile nimeshakufa, mama ni kama vile umeniua. Nikamwambia, nilimpiga kibao mwanangu kwa sababu niliona amepaniki, ili mwanangu nimshushe. Alisema mama, ni mama, siwezi kukaa kuangalia una jinsi unaendelea kuteseka mama yangu. Kazua matani. Mwanangu aliondoka, mimi nilishuka na hasira niingia ndani. Kwa kwanza akaniambia nijiunge na chama cha Chadema. Nilikataa, nikasema hapana, siwezi kujiunga na Chadema mimi. Mimi na uzalendo na nchi yangu. Akasema CCM inakusaidia nini mama, na wakati umenyimwa hela yako mama? Nikasema mwanangu, sio CCM imeninyima, hata kama kweli na wadai baba. Bado nafuatilia mwanangu, usikate tamaa, mimi mama yako nitakusomesha. Kuita mdogo wake ambaye ni Abu. Nikamwambia Abu, niitie mwanangu niongee naye. Asije akawa amepaniki moja kwa moja. Akaniambia mama, kaka ameshalala. Saa 8 mchana napigiwa simu na jirani, Mariam, omba ruhusa uje nyumbani, kuna tatizo. Nafika nyumbani nikakuta watu wamejaa nyumbani kwangu. Majirani walinipokea haraka haraka. Sasa kuangalia na watoto wanne, mbona mwingine simuoni? Nikaanza kuuliza watoto wangu nawaona hapa watatu, Twaibu yuko wapi? Kuna nini? Mamangu amefariki. Naona gari la polisi, kuna mtoto wangu ambaye ni wa mwisho ambaye ni Abu, ni kaka yangu ambaye ni Saidi. Nikauliza gari la polisi limebeba nini? Mbona nimewasha taa naenda mochwari? Nilipata nguvu za kukimbia kweli, nikakuta mwanangu amepoteza maisha. Jamani, mwanangu amepoteza maisha, nimeshindwa kumwokoa mwanangu. Nimekuwa mwanamke mjinga. Kote nilikopitia nini, nilikopitia kote mwanangu.
Ni tukio hili la kustaajabisha na la kushangaza. Staajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.